Acha tuwe wa kweli, machapisho mengi, magazeti, lakini pia hata kwenye mitandao kumekuwa na hoja kubwa tu ambayo mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Paul Makonda, yani kama ni kutikisa nchi na kama ni kuweza kuteki ile headline ya Watanzania, basi bila shaka kabisa ameweza kufanikiwa kwa 100%. Yani unaweza ukawa unapita katika kila idara, yani sio platform zote, yani kiuhalisia unakutana tu na Paul Makonda. Yani amekuwa ni main theme, lakini pia amekuwa ni sehemu kubwa sana mazungumzo na sehemu kubwa ya mjadala. Yani kila mmoja amekuwa akizungumza, uko wapi shujaa wetu, uko wapi Paul Makonda? Yani kila mmoja amekuwa na kiu kubwa sana ya kutamani kuweza kumwona Paul Makonda akiwa anarejea tena kwa kishindo, kwa nguvu katika zile hoja zake. Lakini kufahamisha ni kwamba maandalizi ni makubwa ambayo yanaendelea kuwepo, kwa sababu tunajua kwa uchaguzi wa mwakani 2025, maanake ukisikia pata chimbika, yani itakuwa haifai. Ukisikia ubaya ubwela, basi CCM, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama endelevu chenye ubora na weledi. Manake kama kawaida Paul Makonda akiwa kama mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia akiwa kama main switch na akiwa kama na sehemu kubwa sana ya kuwa na convincing power kwa wananchi wake. Manake yani soon as possible mambo atakaa sawa kwa wale ambao walikuwa na kiu, lakini pia bado wanaendelea kuwa na kiu na Paul Makonda. Soon at any time Paul Makonda he is back. Yani ni swala zima la kuweza kutuliza moli na kutuliza boli, everything is going alright. Sema tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media. The best thing to do is to subscribe, like and comment so to be the first one to get our update, and this is how we do.